Mgombea mwenza wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan amewaahidi walemavu kushirikiana na serikali katika shughuli za kimaendeleo kama watu wenye uwezo badala ya upungufu walionao. Pamoja na ahadi hizo, Samia pia amesema serikali ya awamu ya tano itatoa mafao kwa wazee kila mwezi endapo atapata ridhaa ya wananchi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Taarifa zaidi tupate kutoka studio.
Samia amesema hayo katika mkutano wa ndani uliowakutanisha walemavu, wanawake pamoja na jasiriamali katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam.
Tukiweza kuwawekea miundombinu na kuwapatia mitaji, tunajua kwamba wanaweza kuzalisha, wakajitegemea, wakakuza kipato na wakakuza tija kwa taifa letu. Kwa upande wa kutenga maeneo maalum ya biashara, katika ilani yetu ya uchaguzi tumesema tutafanya kazi ya kujenga masoko mapya na ya kisasa katika miji na katika vijiji vidogo.
Mkutano huo umeandaliwa na Umoja wa Wanawake Tanzania UWT pamoja na Shirika la Watu Wenye Ulemavu Tanzania SHIVYAWATA. Limewakutanisha kwa pamoja walemavu, wanawake pamoja na jasiriamali ili kueleza changamoto pamoja na mahitaji yao. Mwenyekiti wa kampeni wa UWT Kanda Mashariki, Zarina Madabida, anaelezea zaidi.
Tulikuwa tumetambua kwamba ni jumuiya ambazo ni muhimu sana, watu wenye ulemavu na wajasiriamali, wanawake na wanaume, ili kusudi waje kueleza na wenyewe walikuwa wana ajenda yao ni nini ambacho wangependa awamu ya tano iwafanyie.
Stemba ambaye ni mlemavu wa viungo na katibu msaidizi wa feri ya Kivukoni ameomba watengenezewe sehemu maalum ya kuweka bajaji zao na kutambulika kisheria, kwani katika feri hiyo wapo walemavu 140 ambao ni madereva wa bajaji. Mwakilishi wa jasiriamali Silieli Nchemba amesema kuwa wanahitaji kuongezewa mitaji ya vikoba na kuomba uwezekano wa kushusha riba ili kuwawezesha walemavu na wajasiriamali wadogo kujiunga na kujiendeleza.
Changamoto nyingine ni masoko. Tunaona kabisa wanakuja watu kutoka nje wanafanya hata zile biashara ndogo ndogo ambazo wangeweza kufanya wakina mama. Pia tunaona tatizo lingine la maeneo ya kufanyia biashara. Kwa kweli hii imekuwa ni tatizo.
Huu ni mkutano wa tatu wa ndani aliofanikiwa kufanya Samia katika kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2015, ikiwa zimebaki siku 4 tu.